Es Salaam unanunua mali, unarudi Mwanza unauza. Njia hiyo hiyo wenzako walitumia wakakufa barabarani, hawakufika. Ile kitanda umelala ndani hospitalini wakakutibu ukapona ukarudi nyumbani, hicho hicho kitanda kuna wengine walilazwa pale hawakupona wakakufa pale. Si kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda sana kuliko wale, hapana, wakati yako bado amekupa chance tu ya kuweza kufanya wema. Ndio unaona kila aliye kaburini sasa hivi anatafuta chance ya kuja duniani, sio kugombea ubunge, sio kuwa rais, kuja kufanya wema yale ambao hakuweza kufanya wakati alipokuwa duniani. Kwa hiyo Allah amekupa chance, it is just a chance. Ukitaka kujua wewe una chance, tembea mahali tatu. Nenda gerezani, you will know the meaning of freedom. Utajua maana ya uhuru ni nini. Kuna gereza nimetembea ndani Kenya, nikaomba mkuu wa gereza niende nizungumze na wale ambao wako kondemu wa kunyongwa. Akasema huwezi kuenda pale. Nikasema sababu gani? Akasema wale sio wanadamu wale. Nikauliza kivipi? Akasema kuna watu wamekaa ndani ya nyumba huko miaka 20. Anatafuta fursa ya kuua mtu ndio apelekwe mahakamani aone mandhari ya nje. Utajua freedom ni nini. Ndio maana wanakuambia ogopa Allah, isimu serikali, tii sheria, utaishi vizuri sana. Kuna watu wako hapa msikitini tangu wamezaliwa hadi leo hawajawahi kuitwa hata kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo. Hawajawahi kuitwa. Sasa wewe unadhani wale wajinga, unadhani wewe ndio uko na nini? Una akili sana? Hapana. Kila serikali duniani inachukuaga wa raia wazalendo, inawaingiza ndani ya jeshi au kitongo zingine za usalama, inatumia pesa nyingi kuwa train kila mwaka nje ya nchi na ndani ya nchi. Wewe unafikiri utakuwa smart kuliko wale wa bwana? Ukifanya uhalifu unatafuta na unakwepa mitego zao, you are just in a borrowed time. Just muda yako just ni ya nini? Ya kuazima tu. Tena kuna sheria nyingi. Mimi ni mwanasheria, sheria nyingi za serikali na za Mungu zinafanana. Mungu hataki wahalifu na serikali hataki nini? Hataki wahalifu. Mwenyezi Mungu haadhibu mwenye ametubu. Na wewe ukienda na bunduki yako sasa hivi polisi anasema nimechoka uhalifu hii nimeleta hapa, hawatakushughulikia. Wataimiza wengine waige mfano wako. Kwa hiyo kuwa raia mwema, muogope Allah, utaishi salama duniani. Sisi duniani tuna adui ngapi? Adui ya kwanza ni nafsi zetu. Nafsi ni adui kubwa, kwa sababu nafsi hata kuamurisha kufanya wema. Sawa? Sasa wewe ndio lazima uamurishe nafsi yako kufanya nini? Inna nafsi la amarati bisui. Kazi ya nafsi inakuamurisha kufanya maovu tu. Ya adui ya pili ni tumbo. Vita yote unaona duniani, fitina, nini, shida ni nini? Alafu bahati mbaya hiyo tumbo hautajaza. Huwezi. Huko hospitalini wale madokta ambao wanatreat wale ambao wana shida ya kiakili, kutaka kujua fulani amepona kidogo au bado, wanaleta pipa wanaweka pale. Wanakata juu, wanakata na chini. Wanakupa jug au kombe kwenda jaza maji. Ukianza kuchota maji unapeleka pale, wanajua huyo bado. Kwa sababu hiyo pipa haiwezi fanya nini? Haiwezi jaa. Sasa wewe tumbo utajazaje? Hapa juu iko wazi na kule chini umekaa iko nini? Iko wazi. Sasa wewe tumbo utaijaza vipi? Uwezi. Mwalimu yangu ameniambia, na usiniulize dalili nimetoa wapi. Kuna watu msikitini hajui hata sura Al-Fatiha, lakini anataka dalili ya kila kitu. Sasa hii ni ya kwangu mimi. Ukiona inakufaa chukua. Kama haikufaa unaiacha wapi? Unaiacha hapa. Tumeelewana? Anasema Mungu aliumba ng'ombe.
Akamwambia kwako watu watapata manufaa tatu. Nyama yako wataila, watakamua wapate nini? Maziwa, na ngozi yako wapate mavazi. Nimekupa miaka 50. Ng'ombe akasema siwezi kamuliwa miaka 50, afadhali nipe 10. Hii 40 acha. Akaumba nyani. Akamwambia kazi yako ni kurukaruka juu ya miti na kuwafurahisha watu. Nimekupa miaka 20. Nyani akasema siwezi rukaruka juu ya miti miaka 20, afadhali nipe 10. Akaumba umbwa. Akamwambia kazi yako ni mlinzi na kubweka. Nimekupa miaka 20. Umbwa akasema siwezi bweka miaka 20, afadhali nipe 10. Sasa akaumba mwanadamu. Kamwambia we ni khalifa juu ya ardhi, we ni kiongozi. Kula raha, je nafasi miaka 20. Sema miaka 20 tu. 20 hivi, only 20. Zile 40 za mbwa nipe mimi, ya ng'ombe. Zile 40 za ng'ombe nipe mimi. Hizi 10 za nyani niongezee. Na zile 10 za mbwa nipe mimi. Sasa Mungu si mchoyo, kampa. Ndio unaona katika uhai wa mwanadamu miaka za raha ziko 20. Kwa miaka 20 hautaombwa, wewe ndio unaomba. Hautastakiwa, wewe ndio utastaki. Hautadaiwa, wewe ndio utadai. Baba njaa, nimefukuzwa ada, ukimaliza miaka zako 20, unaingia kwa 40 za ng'ombe, watakukamua kwa ada. Watakukamua hospitalini. Sasa hapa wengi hapa ni ng'ombe wanawakamua. Wengine walichomoka usubuhi bila kuaga. Kwa sababu ukiaga wanakuuliza umetuachaje. Sasa anajifanya anajinyosha, mbona hiyo mbuzi kumbe ndio anachomoka. Mtakutana jioni. Ukimaliza 40 za ng'ombe unaingia kwa 10 za nyani. Miaka ya kurukaruka juu ya miti. Mzee fulani hakai nyumbani. Ako wapi? Ako Tanga, binti yake anaolewa. Ako wapi? Ako Mwanza. Ako wapi? Ako Tabora, mtoto yake anaumwa. Ukimaliza hizo unaingia kwa 10 ya mbwa. Umezeeka, huwezi tembea, we ni mlinzi na kubweka tu. We, unafanya nini kwa geti hapa? We, kuku zangu ziko hapa, usienda pale we. Na hiyo ndio misho yako sasa. Kule unakwenda utarudi. Wakenya wanasema unakwenda ukiendanga. Yaani ile ni kwenda ya forever, hakuna kufanya nini? Hakuna kurudi. Sasa muda ambao hii umepewa na Allah, tumia vizuri. Unaona ni nyingi, lakini hivi punde utashangaa kama ndio wewe. Use time very wisely. Na mwenye akili ni mwenye kumwogopa nani? Ni mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sitaki niendelee nyingi sana kwa sababu najua kwa sayansi Mungu aliumba mwanadamu kwa system 5. Circulatory system, nervous system, digestion system, productive system na skeleton system. Sasa ile nervous system inakusaidia kuhifadhi. Mungu ameunda kama memory za simu. Simu ambayo inahifadhi line ya watu 100, ukiongeza 101 haitaingia ya kwanza hadi ya kwanza ifanye nini? Itoke. Sasa amedesign nervous system inahifadhi dakika 30. Ikipita 30 mambo za kwanza zinatoka, alafu mpya zinafanya nini? Alafu mpya zinaingia. Hapa bimaana unaharibu risasi fasi hamna adui. Ndio ukiuliza mtu yoyote hapa, juzi fajiri imamu kasoma sura gani, hata kuambia. Kwa sababu jana kuna fajiri na leo kuna fajiri, kwa ile ya kwanza imefanya nini? Hata ukiuliza imamu mwenyewe aliyeswalisha, ati shehe umeswali, ati shehe uliswali soma sura gani? Ni wachache sana anaweza kubahatisha. Sio makosa yake, hivyo ndivyo mwanadamu amefanya nini? Ameumbuka. Unajua kuna vitu inakuwaga sio miujiza.
Na ndio maumbile ya nini? Niliwahi kuta mchungaji moja Cape Town. Nilimwambia, wewe nilikuona kwa runinga ulisema kuna mtu ulimuombea mwanamke alikuwa hazai, umemuombea akazaa, ni miujiza. Nikamuuliza miujiza gani hiyo? Asili ya mwanadamu ni kuzaa. Yule asiyezaa ndio miujiza. Lakini huyu anayozaa sio nini? Sio miujiza, kwa sababu naturally mwanadamu lazima afanye nini? Lazima azae. Akasema una mapepo wewe. Kwa hiyo mwanadamu hivyo hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameumba. Alafu tena sisi wa Afrika tena tuna tofauti. Si nilianza kusema nini? Sisi wa Afrika tunapenda kusikiliza nini? Story. Na unajua kuna vitu kwetu sisi wa Afrika hazitoki. Na nikisema Afrika mimi ndio mtu sahihi ya kusema, kwa sababu mimi ni meusi kuliko nyinyi wote hapa. Kwa hiyo hutasema huyu anatudharau. Sasa wewe, mimi ndio mwenye Afrika sasa. Au sio? Kuna vitu vingine asili yako huwezi kuisahau, hata kama umesoma wapi, hata umeishi wapi, hazitoki. Sasa Mwafrika akivaa vizuri, akiamka asubuhi akaoga, akapiga pasi, akavaa nguo vizuri, akili inakwambia kuna mahali anakwenda huyu. Akianza kufanya usafi ndani ya nyumba, ndani na nje, akili inakwambia kuna wageni wanafanya nini? Wanakuja. Na asili ya mwanadamu ni kuwa msafi. Lakini akili inamwambia Mwafrika kuna wageni wanafanya nini? Ukiuliza hapa nani anataka kuwa tajiri, kila mtu anainua mkono, hata mzee anainua mkono. Lakini kuwa tajiri ni lazima kuwe na pesa nyingi. Si ndio hivyo? Sasa angalia ujinga yetu wa Afrika. Ng'ombe ya 700,000 inalala nje na kuku ya 10,000 inalala wapi? Kuku zetu zinalala wapi? Alafu ng'ombe. Sasa utatajirika lini? Ndio sisi asili yetu ya sisi wa Afrika. Na sisi tumepata ndani ya Uislamu ile heshima ambao sasa tuko naye ni Uislamu tu. Si mnajua tulikuwa watumwa? That is another topic for another time. Kwa hiyo inshallah nawashukuru sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila la khair. Uongozi wa huo msikiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongezee fikra, awaongezee afya, awaongezee uwezo waweza kuipanua Uislamu kwa level hii kwenda mbali sana biidhnillah. Na wasikilizaji hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala walipeni. Imamu, Allah akupe kila la khairi. Na viongozi vyako Allah awape kila la khairi.